Maimartha ameibuka na hii stori ya vipindi vya Wasafi kuzimwa. Kuzimwa kwa vipindi vya Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi Media kwa ujumla. Na Maimartha bwana amempigia hapa Diamond Platnumz kuzungumza naye juu ya hilo swala, na Maimartha hichi ndicho ambacho kaibuka nacho.
Nampigia Diamond Platnumz, mwanamuziki wetu pendwa. Kwanza atuambie kwa nini Wasafi FM imezima. Wewe unaambiwa sasa hivi Wasafi ni mziki tu masaa 24,
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
na unaambiwa yapata karibu wiki ya tatu kama si ya nne tangu Wasafi FM izimwe. Hakuna vipindi, hakuna breakfast show, hakuna sijui vipindi vya mchana, hakuna vipindi vya usiku, hakuna kinachoendelea. Na huyu nilikuwa nampigia ni Diamond Platnumz. Lengo langu aniambie ye mwenyewe kwa mdomo wake nini tatizo, japo yanayosemwa ni mengi. Inasemekana kilichosababisha mpaka leo hii huwasikii watangazaji hewani ni gogoro, gogoro zito, eh? Na tunafahamu kwamba taasisi hii ama redio hii tunayoipenda inamilikiwa na pande mbili. Wewe unaweza kuamini mambo yalifika mpaka mahakamani. Diamond Platnumz alipewa barua nzito mpaka akaanza kuwatafuta kaka zetu upande wa pili wenye hisa kubwa. Mambo yalikuwa mazito, akiambiwa kwamba chochote kinachopatikana tugawane. Sasa katika hali ya kawaida ukipiga mahesabu unaambiwa upande wa kina Diamond Platnumz wakasema content tunatengeneza sisi, mishahara tunawalipa sisi hawa watangazaji, wewe mwenzetu ujigusi wala unini, ikipatikana chochote hela za wadhamini ndio tunachukua, tunaweka mambo sawa, tunalipa wafanyakazi. Sasa wewe leo unataka tuje kugawana, tugawane nini? Join the team, you will see our success. Jamaa kwani alielewa? Hajaelewa. Ikapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, pigia Diamond Platnumz apokei, pigia apokei, pigia apokei. Akasema ya nini? Akatuma mwanasheria akampelekea Diamond Platnumz bonge moja la barua kubwa ya mwanasheria, lakini unaambiwa ikafika mahali wakayaweka mezani yakawa sote, lakini ishu ikabaki wanalipwaje, inakuwaje na namna gani, vipi? Hapo sasa ndiko ambapo watangazaji wakaambiwa nendeni mkapumzike. Hapa ninavyowaambia, inasemekana studio za Wasafi zinakarabatiwa na wale watangazaji watarudi wote. Msiwaone watu hivi wanacheza koma sava, wana mambo yao kichwani, nginja nginja. Hey.
So kama ambavyo tutoka kumsikiliza Maimartha, Maimartha akaja akasema godoro zito lafanya vipindi kusimama. Anasema tumempigia Diamond Platnumz atuambie ukweli, mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu hapa ni mengi. Karima Story akaja akacheka kweli kweli hapa, hana mbavu. Huyu anasema kwamba mtaumbuka mwenzenu, kaupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, nyie mnasema kashindwa. Huyu na mapozi akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema una roho ngumu, kuna siku utapiga simu Ikulu wewe. Huyu akaja akasema nimecheka sana haki. Huyu akaja akasema kwamba haogopi, kiufupi ana kipaji cha kujiamini kama chizi. Huyu anasema yani kabisa, yani utasema anamuhusu au ana kwamba au anaumia. Huyu akaja akasema yani kwa sababu kwamba utasikia mama nasikia Aya bwana, so hapa anaigiliza kuwa siku moja atapiga hata simu Ikulu huyu aongee na mama, kwa sababu kwamba hashindwi huyu. Utasikia shikamo mama, au heshima yako, na ile sauti yake akaupole feki. Huyu akaja akasema kwamba Damayo una kipaji cha kujiamini aisee, una kipaji cha kujiamini aisee. Huyu anasema ila dada, usikute hata namba yangu uko nayo, unasubiri niingie kwenye mfumo tu. Huyu akaja akasema anajiamini kama mwenda wazimu. Huyu anasema ni mbea asokuwa na aibu. Huyu akasema kwamba huyu dada ni jau sana aisee.
Huyu akacheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba Mai una uthubutu. Huyu anasema Alikiba alikwambia utakufa vibaya wewe. Huyu anasema kwa hiyo studio hakuna mtu, wameacha tu mziki na matangazo ya jirushe yenyewe. Huyu anasema hapo kwenye godoro, kacheka kweli kweli. Ipo siku Mai utasikia anasema napiga simu Ikulu kujua shida ni nini. Huyu akaja akasema kwamba ila shogangu Maimartha. Huyu akasema kwamba ungesubiri tufuturu kwanza damai jamani da. Mbona hayo ni mazito. Kwa sababu kwamba wewe Maimartha ni mshenzi sana wewe, ila Mai wewe sasa kwamba imefirithika, ichukue wewe Maimartha. Huyu akaja akasema godoro zito, kaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema kuwa Damai kukutetea wewe ni ngumu sana ise. Mai uandae iftari sasa, fans wako wa umbea tuje tutubu. Huyu akaja akasema kwa kweli kabisa yani. Huyu akaja akasema Zuchu chanzo. Mimi nimesema Diamond atafunga kila kitu, atabaki na Zuchu tu. Huyu akaja akasema kwamba heri umesema atabaki na Zuchu na utapigwa na kitu kwamba na utapigwa na kizito wanarudi. Huyu akaja akasema kwamba wanarudi lini msemaji mkuu wa Wasafi? Okay, hawa wameanza kubishana. Huyu akasema kwamba Mai we kiboko yako ni Gigy Money. Sasa hivi kaamua kwamba kaamua aunge undugu miziki ya Gigi mizito. Huyu akaja akasema kwani Gigi alimfanyaje? Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi Diva the Boss sijui anaishija ise. Sasa hivi Diva the Boss sijui anaishija ise. Watu wanamhurumia Diva the Boss sio? Haya bwana. Huyu akaja akasema hapo kwenye godoro hapo. Huyu anasema kwamba Maimartha anajiamini sana ise. Anasema ipo siku utasikia kuna umbea kuhusu Ikulu. Wacha nipige simu kwa mama. Damai wewe kukutetea ni ngumu mno. Huyu anasema yani Zuchu toka kaingia Wasafi, yani mbona mambo hayako sawa kabisa. Huyu anasema Zuchu kaingia Wasafi zamani na mambo yalikuwa poa tu. Hebu acheni kumpaka matope mtoto wa watu. So huyu hapa anasema Zuchu tangu ameingia Wasafi mambo hayako sawa kabisa. So huyu hapa anasema Zuchu mbona kaingia Wasafi zamani jamani na mambo yalikuwa sawa. Acheni kumpaka mtoto wa watu matope kuonekana na mikosi, au sio? Kuonekana yendo mwenye nuksi. Hatari kweli kweli. So ndio hivyo.